Vinne vya kuzingatia unaposikia wito ndani yako. Four things to understand when God calls you into his ministry. Namba moja, elewa mamlaka ulionayo. Ielewe mamlaka ulionayo. Ukiitwa tu na Mungu anakupaga mamlaka. Ndio maana kuna mtu akihubiri usinzii, ila kuna mtu akihubiri unasinzia. Ielewe mamlaka ulionayo. Ukishasikia tu wito ndani yako, jambo la kwanza la kushughulikia, mamlaka yangu mimi ni ipi? Mamlaka yangu ni ipi? Mamlaka yangu ni kukemea pepo tu. Wakija wachawi niachane nao, mimi nina mapepo tu. Ili usije ukaingia kwenye vita ambayo haikuhusu ukapigwa vibaya mno. Elewa, unaelewaje mamlaka? Wewe huko ndani unasikia raha wewe mwenyewe ukifanya kitu fulani. Kwa mfano mimi, katika vitu ambavyo sipotezi hata muda, sitamani tu kuviona kwenye maisha yangu, mapepo kwa walokole. Yaani mtu ameokoka afa na mapepo. Yaani mimi kwangu mapepo naona kama ni ukimwi ndani ya mlokole. Yaani mtu ameokoka afa na pepo, kwangu mimi namhesabu kama ni mtu mwenye ukimwi kwenye jamii au mwenye ukoma kwenye jamii. Labda wewe hujaokoka, ni mgeni, ndio kwanza unaingia kwenye wokovu. Kwa hiyo una mavitu ambayo bado hajakaa sawa, nitakuhudumia kwa moyo wangu wote. Lakini najua kabisa kwamba Roda anamjua Mungu for this all years, miaka yote anamjua Mungu. Alafu eti inashushwa fire, anadondoka mapepo. Alafu eti mimi niende baba katika jina la Yesu pepo toka. Sina akili. Mimi kwa mimi mtu aliyeokoka aliyedondoka mapepo, yaani anasema ameokoka au ni Mkristo na anadondoka mapepo, namuona ni hafai kama ambavyo watu wanaona ukoma haufai kwenye jamii, au namuona hana maana kama ambavyo mtu ambaye alikufanyia ubaya ukafukuzwa kazi unamuona mbele yako. Yaani umeokoka, chapa ya Kristo yuko ndani yako, alafu kuna vimelea vya adui ndani yako. How comes? Mr. Daudi, how comes? Umeoga vizuri, umeogelea, sio tu kuoga, umeogelea kwenye damu ya Kristo vizuri, alafu tunatoka tunaona bado kuna uchafu mahali. Hii inatuambia nini? Wewe ukuoga wewe ukuoga. Haleluya. So ukiitwa, jambo la kwanza elewa nini? Mamlaka. Unaelewaje mamlaka sasa? Kwa mfano kama hiki nilichokuambia kwamba sipendi mapepo, maana yake nishatoka huko, lakini nilipoanza kuokoka pale, yani mtu akipiga mapepo natamani niambiwe, Dennis, shughulikia nyama ile. Yani natamani nikimbilie, niachiwe, nionyeshe uwezo. Nitachukua kiatu changu nitaweka, nitachukua handkerchief nitaweka, nikiona bado nitachukua kivuli changu nitapita kama Pastor Chris. Ndio wakati wangu wa kipindi hicho. So na mtu huko pale chini, naangalia kivuli kiko wapi, kile pale, napita pale kimguse. Kikimgusa afu nikiamrisha, anafanya nasikia raha, naona yes, upako si ndio huu. Thamani yangu ilikuwa kule. Si ni sawa? Sasa nimeshatoka huko, leo hii naona mtu ana mapepo nimkimbilie. Yaani kwanza hata sigeuki, hata ukidondoka mapepo hapo. Baba atanisaidia, oh, sihangaiki. Eti ndugu yangu, mtu amedondoka mapepo hapo unahangaika wakati ameyataka mwenyewe. Pepo ndani ya mtu haliingii kama hakuna tabia iliyolivute ile pepo liingie. Yaani eti kama mimi Dennis hivi unavyoniona hivi, kijana wa watu, sina baya na mtu. Eti pepo la ugomvi liniingie, nianze kupigana ngumi. Naanzia wapi? Toka nazaliwa na mama yangu sio mtu wa ugomvi, sio mtu wa kuongea ongea, asitabishana kwenye mambo ya kubishana ugomvi. Alafu eti leo ghafla na mimi naanza kuzipanga na baba askofu. Kisa ameniudhi bwana. Kwa mtu mmoja anasema ameokoka anakuambia, he. Yaani mimi ikifika hapa utanitambua. So mlokole uko hiyo, kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe wokovu wako uko chini. Alafu hiyo hasira ndio iko juu. So maana yake kinachokuongoza ni ile hasira. Ila kwa sababu hujafikishwa pale, tunaona tu ule wokovu wa kawaida. Mtu mmoja leo kuniambia mimi na roho mbaya. Mimi na roho mbaya, usitaki nikuonyeshe roho mbaya yangu. Akasema, I say, kazi ipo. Kumbe roho mbaya unayo. Ila sasa kwa muda huu, yani sio mimi nitaitafuta roho, nayo. Mimi na roho mbaya. Dennis, mimi na roho mbaya. Usinione hivi, na roho mbaya. Usitake nikuonyeshe roho mbaya yangu. So katika hali ya kawaida maana yake ni kwamba mimi, yani unavyoniona mimi, roho yangu mbaya na utu ambacho kipo juu sana ni nini? Ni roho mbaya. Ila sasa kwa sababu sijafikishwa kwenye level za juu, na operate kwenye level za kawaida. Na ndio maana mlokole ni mlokole kabla hajakwazwa, akikwazwa anatukana. Si ndio? Mlokole ni mlokole kabla hajakwazwa na mke wake, akikwazwa anapiga mke. Mlokole ni mlokole kabla hajaishiwa, hajapoteza hela, hajaibiwa. Akiibiwa akiambiwa kuna mganga mahali, mlokole anaenda. Kwa hiyo kuna level ukiguswa vizuri tunakuona rangi zako. Mwingine anakuambia nitakuonyesha rangi zangu, nitakuonyesha rangi zangu. Wanadamu wana rangi mzee, kama ulikuwa hujui. Wana rangi, kuna wa blue, wa njano, utawaona siku hiyo ikifika.
Mimi hapa hivi Dennis, mimi ni kwazo unavyoweza, ni chochee unavyoweza. The best thing naweza nikafanya, yaani kitu pekee ambacho naweza nikafanya ni kunyamaza kimya. Yaani hapo nimefika mwisho. Yaani mimi nitaongea, nitakuelewesha, nitabishana hivi kwamba sio hivyo, ni hivi, katika namna tu ya upendo. Nikiona nimefika mwisho, ninachoweza kufanya cha mwisho ni kunyamaza. Hata huyo mama aliyefanya tukabomoa pale, tukaunga hapa, aleta vurugu sana hapa, watu wakajia kila sehemu. Tuonyeshane uwezo, kama ni hela mimi nazo tena kila kitu. Daniel akaniambia ukistamka tu sema su, nikuonyeshe kazi. Yaani sema tu su, na mpige huyo mama mateke. Tumekaa pale, askari akaja, mamake na Daniel akaja huyo hapo, askari watu wamuogopa mtaani. Akaja kutuliza, akaambiwa na mama, we! Mama na askari wake wote. Taratibu akaondoka. Akataka mambo mengi. Mama, huyu mama mwenye nyumba hapo mnene yuko hewani, afa anakuambia mimi nataka unionyeshe hicho kiburi chako cha hiyo hela ulionayo. Akanikera, ikanifika na mimi hapa. Kila mtu ana hapa yake. Kila mtu ana nini? Kila mtu ana hapa yake. Ikanifika hapa. Nikasema pale kwenye ule mti pale. Nikamwambia mama, kama Mungu aishivyo, hii nyumba haitakaliwa. Hautaikaa wewe hata kama mtu, na haitakuwa na thamani machoni pako au machoni kwa mtu yoyote, kama Mungu aishivyo. Nikafunga nikaondoka. Tukaondoka na Dani. Sikurudia kuongea. Leo hii ana miaka toka kipindi hicho mpaka leo. Ni miaka hajakanyaga hapo. Nyumba anakaa watu wanashindwa wanaondoka, wanakaa watu wanashindwa wanaondoka. Ametangaza kuuza mpaka milioni 8 eneo lote hilo hapo. Alijauzwa mpaka kwenye gazeti limetolewa. Niko na mke wangu ndio anamwambia nyumba hapa tuichukue. Kama tuichukue. Tukakubali kuichukua. Alivyoambiwa nabii anaichukua, akasema bora ikae hapo isioze kama inaoza, sio kumuuza kijana. Mpaka leo hajakanyaga hii nyumba hapo. Sio tu kuuza, kukanyaga yeye mwenyewe. Alinifikisha wapi? Hapa. Wewe unaona hapa gani? Huna hapa yoyote. Yaani wewe hapa yako iko nyepesi mno. Yaani kidogo tukana matusi na kila kitu. Hiyo ndo hapa yako. Tatizo hilo. Mwingine kulia ndo hapa yake. Mwingine yowe. Yaani mtu kuna mwingine anaongea na mume wake, wamepishana tu kidogo. Nipige sasa, nipige. Hajasema nakupiga. Anafanya kusogezea kichwa, nipige, nipige, nipige. Hajakuambia nakupiga. Maana yake ndo hapa yake. Hana namna tena. Nimalize tu sasa. Alafu anasema nipige, nipige. Ukifanya anapiga yowe, yani si msimu umpige. Angetulia basi umpige. Ukifanya tu ananiua. Kila mtu ana nini? Ana hapa yake. Wairinga wana hapa yao. Ikiwafika wanafanyaje? Kwisha habari yake. Mwiringa akishafika hapa hana bishana na wewe. Wewe ndo tatizo langu, wewe unadhulumu mpaka wangu. Sina la kupeleka mahakamani. Hamna shida. Kamba iko wapi? Sha sha sha. Amekufa. Ndo hapa yake imeishia hapo. Hana namna. Wewe una hapa yako? Muulize jirani yako, hapa yako ni ipi? Na mara nyingi watu wenye hapa zao hawazijui mpaka zitibuliwe. Mpaka zichochewe. Kuna mtu ana hapa yake ambayo yeye mwenyewe haijui. Unajua kuona mwanaume ambaye ana penzi na mwanamke, wanapendana kweli kweli, vizuri bila shida yoyote, amemnunulia vizawadi. Siku mwanamke akimkwaza anamwambiaje? Nipe vitu vyangu. Ndio hapa yake. Sasa usimnipe kwa mapenzi yeye. Leo kwa nini unyang'anye? Sio yeye, ni nini? Hapa yake. Hapa yake. So Mungu akikuita, jambo la kwanza la kuzingatia ni nini? Kujua nini? Mamlaka yako. Na mimi sinamchomekea tu. Namchomekea tu na mimi. Kujua nini? Mamlaka yako. Mimi naishia hapa kwa sasa. Mungu ameniita. Kwa mfano mimi Dennis, kwa nini huwezi kunikuta huko mtandaoni eti huko TikTok na mimi natabiri? Mungu ananiambia biashara yako itainuka. Sio eneo langu, sio mamlaka yangu. Yaani Nabii Dennis kabisa, Nabii Dennis Tanzania. Unakuta nimekaa TikTok natabiri. Haya, Mungu ananiambia. Alafu kuna watu siku hizi hawana hata hofu ya Mungu. Mungu hajamwambia mtu eti Mungu Baba mbinguni. Imagine Mungu Baba mbinguni akutokee wewe ukiwa TikTok. Ukiwa TikTok unamwambia mtu Mungu ananiambia umekuwa ukidanganywa sana na wanaume, lakini sasa hivi kuanzia sasa utapata mwanaume atakayekuoa. Yaani Mungu mbinguni Baba. Online hiyo. Mungu mbinguni Baba, mfalme wa falme, aongee na mimi kwa habari ya mtu ambaye ananitazama kutokea TikTok na sijui hata ameokoka au hajaokoka. Alafu anasema says the spirit of the living God. Anasema roho wa Mungu. Mungu ananiambia Baba. Hivi unamchukulia Mungu kawaida?
Mama tu Samia hawezi kukuona mtandaoni. Yaani amekuona tu mtandaoni akasema jamani, kuanzia leo kijana Dennis niliyemuona hapa nimemwajiri. Anatuma kwanza watu wake waje wakuangalie, wakuchunguze, wapeleke ripoti. Alafu ndo baada ya hapo aseme yule kijana niliyemuona mtandaoni nimejiridhisha, tumpe nafasi. Sasa eti mtu hajaokoka, yuko tu huko mtaani anatuanga zake dhambi. Nabii Dennis na mimi niko huko TikTok mtandaoni sasa live. Mungu ananiambia mahusiano yako yamekuwa na changamoto. Mungu ameniambia haijalishi hata kama anapatia majina, hiyo ndo mamlaka yake kwa wakati huo, ndo level yake wakati huo, nabii wa TikTok. So point ya kwanza, ielewe mamlaka yako. Point ya pili, elewa ujumbe uliopewa. Umeitwa ndio, umepewa ujumbe gani? Elewa ujumbe uliopewa. Umeitwa sawa ukahubiri, umeitwa ndio ukafanya kazi ya Mungu, lakini sasa umepewa ujumbe gani? Unaenda kuhubiri nini? Unaenda kusema nini? Na ndio maana manabii ni wengi, lakini tulivyobeba havifanani. Lakini wote ni nani? Manabii. Kwa nabii yeye anatoa jumbe za kitaifa tu, hautamsikia akihubiri wala nini, ila akitokea anasema Mungu amesema nami kwa bara Tanzania, ta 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 ta, amemaliza, amepotea. Miaka 4 inaweza ikaisha hujamsikia tena. Kwa nini? Ni nabii aliyepewa ujumbe na Mungu kwa ajili ya taifa. Muda ukiisha umeisha. So kuna nabii ambaye anatoa ujumbe aliopewa tu, akimaliza anapotea. Hautamwona akifundisha, hautamwona akiwa na kanisa, ila ni nabii na ana heshima zake zote kama nabii. Na bahati nzuri hawa watu ni hatari kuliko kawaida. Akisema imekuwa hivi, mzee hupingi. Hao ndio kina kama Anania, hana madhabahu. Yeye anaweza kumsuka mtu mmoja akawa tishio kwenye taifa zima. Akimsuka mtu akiva anakuwa tishio kwenye taifa zima. Lakini utamwona yeye kama akiingia kanisani kuhubiri, anaweza akawa mshirika sehemu, mshirika kawaida, lakini Mungu akitaka kufanya jambo kwenye taifa, yeye ndio Mungu anamtumia. So ielewe mamlaka ulionayo. Jambo la pili, message uliopewa, umeitwa ufanye nini? Na ndio maana mimi Dennis toka zamani ni mtu wa hivi haki, kukunyanyua wewe ujijue wewe mwenyewe, usimame upate haki zako kwa Mungu. Chukia kuombewa, utumwa wa kuombewa ombewa, mtumishi niombee, mtumishi, nakukataza hicho kitu. Kwa nini? Si eneo langu. Ila kuna mwingine akikwambia, atakwambia nikikuombea umefanikiwa. So hatumpingi kwa sababu ni eneo lake, lakini sasa uhalisia ni kwamba anakuombea kwa sababu uko weak. Ukimjua Mungu vizuri hata kuombea, kwa sababu Yesu unamjua Mungu, si ndio? Elewa mipaka, elewa ujumbe uliopewa. Umepewa ujumbe gani? Jambo la pili, la tatu muhimu sana ni hili: ielewe nguvu inayokuback up au ielewe nguvu inayokusimamia nyuma yako. Kila mtu aliyepewa, aliitwa na Mungu, kuna nguvu inamsimamia. Ielewe nguvu inayokusimamia nyuma yako. Ielewe nguvu inayokusimamia nyuma yako. Understanding the power that is backing you up. Understand the power that is backing you up. Ielewe nguvu inayokusimamia nyuma yako. Kwa nini Dennis hapa anaweza kusema akasema hivi, kwenye taifa la Tanzania mtu yoyote atakayefanya kinyume na haya anazikwa, alafu hakamatwi. Alafu kuna mwingine akijaribu tu amekamatwa. Mimi najua nguvu inayoni back up. So ukinitafuta mimi kabla hujaonana na mimi, unaonana na anayenipa ujumbe kwanza. So nikiamua kwenda kule ni ameruhusu niende, sina mashaka. Umeitwa ndio mtumishi wa Mungu, ndio nimeitwa. Jambo la kwanza, mamlaka yako ni ipi? Una mamlaka gani? Mamlaka yako kwenye ulimwengu wa roho ni ipi? Usije ukaenda ukapigana na majini, kumbe wewe ni mtu wa pepo. Usije ukaenda kupigana na mfalme wa mkoa, kumbe wewe unatakiwa kupigana na eneo lako lile. Elewa mamlaka yako. Jambo la pili, uelewe ujumbe uliopewa. Umeambiwa ukahubiri nini? Umeambiwa ukafundishe nini? Jambo la tatu, elewa nguvu inayokuback up. Wote mnaweza mkawa mnakuwa back up na Mungu, lakini unakuwa back up na Mungu kwenye ujumbe aliokupa. Wewe hujaitwa ukaihusie nchi. Alafu umeona Dennis anahusia nchi na unaiga, hamna shida. Ulivyopiga wachawi wa mtani kwako hawakukudhuru mahali. Mungu alikulinda wewe na wanao. Ulipiga wachawi wa nini? Wa mtani kwako. Mungu akakulinda wewe na wanao. Sasa hivi unapiga nchi, umekamatwa. Kwa nini? Huko hujaitwa na Mungu. So umevuka nje ya nini? Ya mamlaka yako. Si unaelewa? Si mnaelewa madude haya? Haya hayapatikani Google. Na haya hautafundishwa na mtu, ni mimi peke yangu nakufundisha Tanzania nzima. Hamna. Sikiliza, tafuta mtandaoni ukipata nilichoniambia. Jambo la nne la mwisho, elewa kinachokusponsor. Yaani elewa vyanzo, elewa kwa Kiswahili imeandikaje? Elewa kinachokuwezesha kutimiza hilo kusudi au kutimiza huo wito. Kinachokuwezesha ni nini? Ni pesa za watu washirika? Ni pesa za Mungu moja kwa moja, yeye mwenyewe atajua anakupaje au vipi? Elewa kinachokupa Kinachokuwezesha kutimiza hilo kusudi. Elewa kinachokuwezesha kutimiza hilo kusudi. Hakika hautasumbuka. Mimi Dennis nimehubiri miaka yangu yote hii zaidi ya 8 nahubiri Injili. Sijawahi kuomba pesa kanisani hapa au kuchangiwa pesa hapa au kuomba jamani umeme wa kanisani, jamani changeni viti, jamani. Kwa nini? Najua kwenye mwito wangu pesa ya hii huduma haitoki wapi? Hapa. Na ndio maana sijawahi kuwalemea kwa chochote, alafu mambo yanaenda. Kwa sababu najua pesa yangu mimi haitoki wapi? Hapa. Kuna sehemu inatoka. Lakini ili itoke hiyo pesa lazima niwe hapa. Si unaona? Wanaofanya kazi na mimi kwa karibu wanaelewa. Lazima niwe hapa. Nikienda kuhubiri Mtwara, hata kama nimefundisha mafundisho mazuri kiasi gani, sitapata hela. Sio eneo langu nililopewa ili linigeneretie pesa ya kuendesha huduma. Ila si unaona hapa naondoka bila hata shilingi 5 kutoka kwenu. Hata 10 siondoki nayo. Lakini nikimaliza ibada nikitulia, kila siku nasemaga Mungu amenilipa mshahara wangu. Sasa nakwambia hata wewe, nimepokea mshahara wangu wa leo. Kila baada ya ibada napokea mshahara wangu. Kila baada ya ibada. Na sije kuseti watu. Jamani, mniwezeshe kiasi fulani huko. Ila kuna watu tu wanajua. Leo Jumapili mtumishi amemaliza ibada, anahitaji kunywa maziwa, anahitaji kuenjoy maisha. Mzigo wa papa. Kila siku. Ikipita siku sio shida, najua kesho. Na kama siku sipopata nalalamikaga, nasema leo baba yangu hajafurahi. Na nasemaga wewe umeajiri mtu anafanya chini ya kiwango, utampa mshahara vizuri? Sasa utamwita ofisini, bwana, mbona sioni matendo ya sioni utendaji kazi wako vizuri? So kama nikija hapa meikera nikapiga story, najua kabisa leo sipati hela. Kwa nini? Baba yangu hajafurahi. Lakini nikihubiri vizuri hapa nikamaliza nikaondoka, hata kama ipite siku 3 sijalipwa, najua tu baba, kuna wakati utafika atanipa. Na ananipa. So umeitwa ndio, acha kunyonya watu. Bwana Mungu amesema unipe 500,000 atakubariki. Kumbe lengo lako nataka ununue speaker. Hujui huduma yako inaendeshwa na hela ipi. Amen. Kuna kipindi nimefanya huduma miezi 6 kwa pesa ya mtu ambaye simuoni kwa macho yangu na simjui na sikumuona. Arusha. Yaani mimi niko hapa, yeye pesa anatuma kutokea Arusha. Alafu jiulize amenipatia wapi? Amenipatia kwenye group la WhatsApp. Nikidondosha hekima kwa watu ambao walikuwa wanamshambulia mtumishi wa Mungu. Yaani mtumishi wa Mungu alikuwa hajaoa, akaamua kumtongoza mabinti kadhaa kwenye group. Wale mabinti kumbe wanajuana bwana. Bwana mtumishi fulani ameniambia ananipenda. Wewe hata mimi kaniambia ananipenda. Kweli. Message hizi hapa. Wakatumia zile message. Jamaa alikuwa na lengo la kuoa, lakini sasa wa kwanza amemkataa. Akaenda kwa wa pili. Wa pili alipomwambia mwenzake, akaomba ushauri, nimkubali nikatae. Wa kwanza akaona wivu, akaamua kumwambia ni malaya sana, mimi mwenyewe kanitaka. Wakaamua kumshambulia kwenye grupu. Mimi nikatulia, hekima ikaniambia malize ile jambo. Nikasema, jamani, huyu mtu hajaoa, anatafuta mtu wa kumuoa, hata kama ametongoza 6 sio shida. Amelala na yoyote, hajalala na yoyote. Ameomba kulala na yoyote, hajaomba kulala na yoyote. Kapeleka ombi la kuoa, dhambi yake ni nini? Mama mmoja akanitafuta inbox, akaniambia, mtumishi uko wapi? Niko Morogoro. Unafanya nini? Nafanya kazi ya Mungu. Una kanisa? Ndio. Kweli ndio. Huko mtandaoni? Ndio. Mtandao gani? Facebook ndio. Unalipa shilingi ngapi kila mwezi? 200,000. Nitakulipia miezi 6. Mama kalipa kila mwezi 200,000. Mama kalipa miezi 6 ya kwanza. Miezi 6 ya pili akataka kulipa. Lakini kwa sababu muda ulikuwa ushaisha, mimi akaniahidi kila kitu nitakupa. Bwana, muda umefika kulipa, nadaiwa. Mama hanipi hela. Nampigia simu hanipi hela. Mwisho siku akanipa hela kwa masimango. Shida ya watumishi ni kwamba yani sasa muda ushaisha. Kumbuka masomo yanasema miezi. Mimi nikajipendekeza. Unajua watumishi, nilikuwa sijaelewa kwamba majira yakiisha yameisha. Sasa mimi nikajipendekeza, mama, Mungu atakuinua sana. Yeye alikuwa na dhambi zake mbili na anakuweka wazi. Dhambi yake ya kwanza ni kwamba ameachana na mume wake, lakini yuko na mtu mwingine na ameachana na mume wake, hajaolewa. So mimi nikawa natakiwa nimkemee hiyo dhambi. Nikisema utamkemea bosi wako bwana. So mimi nikawa nampetipeti, majira ya Mungu akifika ataondoka mwenyewe. Hivi kweli aondoke mwenyewe wakati unajua ni dhambi? Lakini nini? Mkate. Washirika hawawezi kulipa ukumbi sasa. Dhambi yake ya kwanza ni dhambi yake ya pili, pombe. Anakutana anafaa kukuambia mara moja moja. Na anafaa kukuambia Mwalimu Mwakasege anajua ndio tabia yangu, ndivyo nilivyo. So timu ya kusupport injili yumo naye huko. Sasa mimi namkemea na niambia mbona Mwalimu Mwakasege anajua? Kaona sasa nini sasa? Ningeweza kukemea tajiri itakuwaje? Nikampetipeti. Message ilivyoisha tukamwambia mama, kodi, akaniambia nakupa mtumishi.
Mwezi wa 7 kasoro hapa, hela haijaja. Nikampigia. Mama, unajua yule baba tumemwahidi na kila kitu, akaniambia mtumishi, neno ni moja. Mkishamuona mtu mmoja na support, mnamuona huyu tu mnamkamua mpaka aishe na kutumia. Akanitumia, sikumtafuta mpaka kesho. Lakini alinitumia. Kwa nini? Muda uliisha, mimi nikafanyaje? Nikaforce. So elewa chanzo cha mapato kinachosponsor nini? Huduma yako. Elewa. Mimi nakwambia ukweli, mimi hata kama watu wote nisema hapa kanisani hamna, kwa sababu hamna hata nipata 100. Lakini ngoja niseme hivi, hata kama mtu atokee kwa watu wote wanaoniwezesha mimi kufanya injili, awaambie Dennis afanye na kila kitu, akanyamazisha wote, nipe kitu kimoja tu, nipe nini? Basi hiki tu. Na niwe wapi? Sio madhabahuni, niwe wapi? Morogoro. Basi wewe sasa, kila mtu sadaka, mtumishi, amina. Mungu akubariki sana. Utapokea ambazo hazipokelewi. Jambo la ngapi hilo? Elewa nini? Basi ni muhimu sana. Ukielewa vitu utahangaika. Mimi nije hapa, nyie watu hamweni, hamniwezeshi, hamnipi hela, nateseka. Sijaelewa kinachonipa hela. Mimi kinachonipa hela ni kitu kimoja tu. Wewe uwepo hapa, mimi nikuhubirie. Na haijalishi kwa idadi gani. Uwepo wako tu hapa kwenye hii kuitwa na Mungu. Ni muhimu sana ujue nimeitwa nitumike leo au nimeitwa nitumike kesho. Kwa sababu ukiitwa tu, Daudi, naam, Bwana Mungu anasema watu watubu dhambi. Hajakwambia ukasababisha watu watubu dhambi leo. Wito una stage tatu muhimu. Wito una stage ngapi? Tatu muhimu. Samueli ameitwa mara ngapi? Samueli ameitwa mara ngapi? Samueli ya kwanza ni ya kutengwa. Yaani Samueli ya kwanza ile unatengwa, wewe ni mtu maalum kwa ajili ya kazi yangu, umetengwa. Ndio Samueli ya kwanza. So wewe unaona Samueli ameitwa mara tatu, ya kwanza akaenda, bosi wangu umeniita, anaenda kwa kuhani Eli. Baba umeniita. Kwa nini akamwambiaje? Hapana, sijakuita. Ile ya kwanza ni ya kufanyaje? Ya kutengwa. So Mungu akikuita ya kwanza ile unasikia hali fulani ile ya utumishi. Usishike maiki ukahubiri. Pale umetengwa kwamba ulikuwa mtu wa ladies, mtu wa she, achana ile hao watu. Pastor Daudi kachangia mada. Achana hao watu, baki kwenye mstari mkuu. Mungu anataka kutumie, si ndio? Ulikuwa mtu wa tungi, umesikia wito, acha. Si ndio? Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakutenga. Kwa wito wa kwanza, Ernesti, maana yake nini? Unatengwa. Unatengwa na nini? Usichanganye na watu wengine. Usijione wewe ni sawa na wale wengine, wewe ni tofauti. Samueli ya pili, jiandae. Samueli ya pili ya kujiandaa. So ukiitwa Samueli ya pili ya kujiandaa. So wito na stage ngapi? Tatu. Ya kutengwa, kujiandaa. Alafu stage ya tatu inaitwa ready to go, tayari kwa kazi. Ndio stage ya tatu. Tayari kwa kazi. Ukiitwa ile ya kwanza fulani umetengwa. Ya pili, yani umesikia hali fulani ya kuhubiri, hali fulani ya kuhubiri injili hivi. Hiyo sio kwamba kahubiri injili, hiyo unatengwa kwanza. Alafu hali ya pili ndio ile ambayo sasa ukiona watu wanahubiri injili wanatamani wewe kama wao. Maana yake pale ni nini? Maandalizi. Unamwona Pastor Tony anahubiri, unasikia huku ndani kama ndo wewe, unajiona kama ndo wewe, unaambiwa jiandae. Alafu kuna kipindi huwezi kunyamaza. Yaani huwezi kunyamaza, ukutana na mtu unampiga injili unayo. Utatafuta namna tu hubiri. Ukikosa kanisani, mtaani. Maana yake you are ready for the work. Wewe ni tayari kwa ajili ya kazi sasa. Wewe umeitwa tu Roda, Bwana nimekuja kwako. Hiyo ilikuwa ya kujiandaa, ya kujitenga. Brai anaendesha zake pikipiki, yuko busy, anakuja kanisani, anasikia sauti ikimwambia, Brai, nitakuinua kwenye eneo la injili. Tayari anatafuta mimbari yake, mic shingapi, viti, naye unamuona yuko pale Msamvu. Bwana Mungu akasema, baba, utahubiri hii injili utaishia kupewa 500 au buku kidogo, labda ukutana na mimi natoaga 5,000 5,000. Ye, ndo langu ya chini, sadaka yangu kwa watu wanaohubiri injili mtaani. Haleluya. Ukiitwa subiria siji ngapi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu, tayari kwa kazi. Hivi hauvipati wapi?
Google. Pastor Daudi anawashinda. Hivi hizi havipati Google. Yaani unafundishwa mpaka na utumishi humu humu. Kama tegemea mwambie Yesu akikujilia itika. Jiandae. Unajua kama umeitwa kuna hali fulani ya shauku na kuwapo huku ndani, unakuwa nayo huku ndani. Maana kuna mtu anasema sasa nitajua kama nimeitwa, shauku. Unasikia hali fulani, unatamani kufanya kitu cha kimungu. Hiyo shauku ndio mwito huo. Sasa maana kuna Roda anaweza kasubiria, analala usingizi, anajifunika asubirie Roda ya kwanza, Roda ya pili. Kwa hiyo Roda anasubiria, akisikia Roda nimetengwa. Ni jambo la aibu lisilo na heshima kwenye huduma yako kuomba mic ukahubiri. Ni jambo la aibu. Na unaidharaulisha unadharaulisha mwito wako. Yaani ukiona mimi nakuomba we mtumishi pale kanisani kwako naweza naomba nikutembelee unipe kuhudumu, ni jambo la aibu kwenye nini? Mwito wangu. Ukiona umeitwa na Mungu alafu ni mtumishi, alafu unaomba kuhubiri either kanisani kwenu au ugenini, unaomba hawakuiti, ni jambo la aibu kwenye nini? Kwenye mwito wako. Unajua ni kwa sababu gani? Twende Isaya 61. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenipaka mafuta. Ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Hujatumwa sasa, unaenda mwenyewe, maana yake hupeleki cha Mungu. Yaani wewe unaomba microphone, unaomba madhabahu, unampigia rafiki yako simu, naomba unialike, naomba nije nifanye semina kwako. Maana yake ni kwamba hujapewa ujumbe na Mungu, ila unapeleka maneno yako, unapeleka uzoefu wako. Sasa hii inaweza hujaielewa vizuri. Ngoja sasa nikufafanulie kwenye viwango ambavyo hapo Mungu atanipa kutiririsha kwa namna ambayo naiogopaga. Twende Isaya 61. Isaya 61. Rudi nyuma peji moja tu hapo. Inasemaje? Kwa hiyo ni marufuku kwenda kuangaza kabla nuru haijafanyaje? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwenda kuomba microphone kabla ya nuru kuja, wewe unaenda kuonyesha giza na sio nuru. So cha kuonyesha unacho, lakini nuru ya kukimulika kionekane haijaja sasa. So ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako. Mzee, mzigo wa kuonekana nuru ikija nao, mwito nao, lakini nuru haijaja sasa. Nikienda bila nuru sina cha kuonekana kwa sababu nuru ondoka uangaze. Maana yake ni kwamba jamaa anaweza akawa amekaa sehemu kama hivi ametulia, yuko loaded, kila kitu kipo sawa, ufunuo anao, neno analo, ila kuna kitu kijaja. Kitu gani? Nuru. So akienda kabla nuru haijaja, hata kama akinguruma kiasi gani, hamna kitakachoonekana, nguvu yake haitaonekana hapo. Kwa nini? Nuru hakuna. So imagine anakuambia ondoka uangaze, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. So kabla nuru haijaja, natakiwa nifanyeje? Nisubiri. Ukiitwa kuna vitu vingapi? Vitatu. Cha kwanza kutengwa, cha pili. Sasa kuna watu wanataka kuona kabla hawajafanyaje? Hawajajiandaa. Hawajajiandaa, washatengwa tayari, hawajajiandaa. Ndio ile sasa baba hivi unaweza kunipa kipindi cha ibada za katikati nikawa naendesha. Wewe unaona huyu ni mwanafunzi mzuri huyu, anataka ajifunze huduma. Hajifunzi huduma. Pasa, mtu wa namna hii anataka aende kabla nuru hajafanyaje? Hajamzukia. Maana yake akienda atafanya hapa hamtaelewa chochote. Lakini yeye akiangalia notice zake, mbona powerful sana? Mbona notice za maana? Yaani kwa mfano akikupa notice zake usome. Akikupa notice zake msome nje ya madhabahu, utamwambia mtumishi, hiki kitu ni noma, kimenivusha. Mpe mic. Hicho cho ambacho nimekuonyesha ukasema hiki kipo fresh, mpe mic. Hata kama afundishe kiasi gani, wewe unayepokea. Kwa nini? Pastor nakwambia, nakuhakikishia kitu. Mimi Dennis Wanyonyi naona hapa, naweza nikaalikwa kwenye umati wa watu maelfu, nikaongea mavitu ya maana, alafu nikapuuziwa. Alafu akasema labda mzee Maboya akasalimia tu pale akasema, watu wa Mungu jitieni moyo, Mungu anawapenda, msivunjike moyo, kweni na imani, Bwana atawatendea mema. Watu makofi mengi. Lazima ujiulize, Mungu wangu nimekosea wapi? Hujakosea. Nuru yangu haijazuka. Yake imeshazuka muda. So hata kama akifanya tu hello, watu wewe unasema hello, jamani hawakuoni, giza. Asaidieje sasa? Nuru haijaja.
Na ndio maana Dennis mimi unaniona hapa, upako wote nilionao, mafunuo haya yote. Siendi mjini na kuambia kila siku. Kwa nini? Nuru haijaja kitaifa. Huu mwaka unaitwaje? Mwaka wa the year of laboring. Yaani huu ni mwaka wakati huu unaofurahia mwaka wa Bwana uliokubalika. Wewe, mimi kwangu mimi ni mwaka wa mateso kwa ajili ya utukufu wa Mungu lini? Baadaye. The year of laboring for greater glory ahead. Mwaka wa kuteseka kwa ajili ya utukufu wa Mungu mkubwa baadaye. So kipindi hiki niko wapi? Gizani. Niko gizani. Nepi inaonekana sasa. Dennis una force, watu wananielewa. Mimi si nilitoka hapa mkukumbuku Mungu ameniambia Dennis twende da. Na mimi nilisikia mwito. Ujumbe tu ukasema Dennis ni muda wa kwenda wapi? Da. Mwezi wa 8 nikamaliza chuo safi. Mimi wapi? Da. Speaker, Viti, Si vyombo vya muziki, Eneo hili hapa. Haya mzee nipe eneo. Baba, sasa bwana eneo umenionyesha afu unipi? Nilikuambiaje mwanzo mwa mwaka? Huu ni mwaka wa kufanyaje? Ni mwaka wa kuteseka kwa ajili ya utukufu mkubwa. Kwa hiyo niko kwenye stage ngapi ya mwito? Ya kujiandaa. So mimi nimeitwa kujiandaa, nisome mji ulivyo, nijue kachi za pale, maovu ya pale. Mimi muda huu nataka mic iko wapi nihubiri injili. Nasubiri kuambiwa hivi, maandalizi yanatosha, tayari kwa kazi. Mary umeitwa? Ndio. Hatua ya kwanza nimetengwa. Kwani kwa wadanganyi na wewe umo? Dada, kwa wadanganyi na wewe umo? Kwa walevi na wewe umo? Kwa waongo na wewe umo? Wewe umefanyaje? Umetengwa. Haya dada, una madhabahu sasa hivi ya kuhudumu? Unaomba vipindi kanisani? Uko kwenye stage ngapi? Kujiandaa. So bwana Asheri, mambo ya kupigia rafiki zako, ndugu yangu, vipi nikutembelee Jumatano unipe kipindi? Acha ujinga. Usiniambie baba mimi najua kuimba. Usubiri nuru ije iwake, mimi niione, nitakupa mic uimbe. Si ndio? Usiniambie baba mimi ni mtaalamu kwenye kupiga keyboard. Usiniambie. Wewe piga keyboard kivyako kwenye mambo yako tu huko. Nuru ikiwaka nitajua wewe unajua kupiga keyboard. Usiniambie mzee, usinione hivi. Nikisema niingie kwenye maombi hapa, nawasha moto hapa. Watu wananena kwa lugha hapa. Hey. Yaani watu wananena kwa lugha, mapepo yataondoka. Usiniambie. Wewe fanya kwenye wakati wa nini? Wa maandalizi. Alafu nuru itanizukia, nitajua nikimweka Roda kwenye praise team mambo ni safi. Na nikikuweka kwa sababu ni nuru imekuzukia, haukwami. Sasa nikuchague hapa leo, mwanangu njoo hapa. Nimekuja kushukuru baba. Kushukuru ndio nini? Kwa sababu nuru haijaja mimi